Hizi ni habari za Ruben FM na Denson Moruri.
Saa 3 asubuhi saa za Afrika ya Mashariki, popote pale ulipo msikilizaji, hujambo na karibu. Seneta wa kaunti ya Siaya James Orengo ambaye pia ni wakili mwandamizi amesema kwamba hakubaliani na agizo la Rais Uhuru Kenyatta la kuwataka wanasiasa mawakili kutowakilisha wateja wao mahakamani. Wakili Orengo amesisitiza kuwa kazi zake za uwakili hazikinzani na majukumu yake kama seneta na hivyo basi haoni sababu ya kuzuia jambo hilo. Orengo amesema badala yake kuna stahili kuwa na mkao maalum wa kila mfanyikazi wa umma ili kila mtu kubaini majukumu yake.
In this country who own banks and do business with government. There are people who are contractors and do business with the government, and they are senators, they are in the executive. The richest people in this country, if you look to Mombasa, the biggest buildings that are coming up are from people who are working with government. Yes. There are people working with government. Yes, sir. And if I tell you count the number of lawyers who have got big buildings in Mombasa, you'll not find. Most of them are other people in the executive who do business with government. So we should have a sober discussion, and I'm not afraid of it. When we're going to have that sober discussion, let's discuss the position of every person, from the president to the speaker to the chief justice, everybody, and not just this business about lawyers.
99.9 Ruben FM tunaunganisha.
Zaidi ya familia 2,000 katika kaunti ya Nakuru zimeathiriwa na mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika sehemu mbalimbali nchini. Maeneo yaliyoathirika ni pamoja na Molo, Kuresoi Kaskazini, Subukia, Ndabibi na ni kwamba tayari vifo vya watu 15 vimeripotiwa. Zaidi ya familia 90 zimepoteza makazi katika kijiji cha Ndabibi kutokana na mvua kubwa iliyonyesha katika eneo la Maela na kaunti ya Narok.
Venye kunakaa kuna venye serikali ingeweza tu kutusaidia hata mambuzi hapa yote ilikufa, ilikuwa na mbuzi kama 22, sasa mbaki nane. Ningeomba tu serikali hata ikiwezekana hata ituletee hizi maexcavator hizi zikam tutuonyeshe mtaro hapa hivi iteremshia, na tunaweza shukuru sana.
This is about the 15th ward that we have gone to visit and given humanitarian assistance. We have been to Saguton, we have been to Morindoko, we have been also to Ndimu in Elba.
Unasikiza Ruben.
Mahakama mjini Nyeri imeamuru kuzuiliwa kwa mshukiwa wa mauaji Peter Mugure hadi siku ya Ijumaa atakaposomewa mashtaka dhidi yake. Hii ni baada ya upande wa mashtaka kutaka afanyiwe uchunguzi wa kiakili kabla ya kuwasilishwa tena mahakamani. Aidha, mahakama hiyo iliagiza afanyiwe uchunguzi katika hospitali ya rufaa ya Nyeri na kurejeshwa mahakamani tarehe 20. Mugure anahusishwa na mauaji ya Joyce Syombua na wanawe wawili. Chama cha kutetea maslahi ya walimu nchini KNUT kimetaka tume ya kuajiri walimu nchini TSC kukagua upya mpango wa kuwapa uhamisho walimu wakuu. Katibu mkuu Wilson Sossion amesema kuwa mpango huo ulianzishwa pasipo wao kuhusishwa kikamilifu. Uhamisho wa walimu hao umesababisha familia husika majuto, huku familia ama huku walimu wakitaabika katika maeneo waliotumwa kazi.
Of teachers under delocalization program. This definitely, of course, we've argued, has separated families. Families have broken down. And of course, it goes against the ILO UNESCO recommendation of domesticating teachers. And that is why teaching is not classified as a public service. It is not a public service. It is a teaching service. And that is why we sought to have a teacher service commission. Teachers are domesticated within their communities.
Unaendelea kutegea habari za Ruben FM na Denson Moruri.
Rais Uhuru Kenyatta amezindua rasmi safari za reli ya kisasa SGR kusafirisha mizigo kutoka Syokimau hadi bandari kavu ya Naivasha. Bandari hiyo iliyogharimu serikali kima cha shilingi bilioni 6.9 ilianza kujengwa mwezi Oktoba mwaka huu na inatarajiwa kupunguza msongamano wa makontena katika bandari ya Embakasi hapa jijini Nairobi. Rais vile vile amesema anatumai uzinduzi huo utawavutia wawekezaji kuanzisha biashara kando ya reli hiyo ili kupigana vita dhidi ya umaskini. Rais Kenyatta pia Alichukua muda huo kuipongeza serikali ya Uchina kwa ushirikiano wao katika mradi huo.
We are here to mark the commencement of the freight train service to the Naivasha Inland Container Depot, thus clearly making an unequivocal statement that we as a people are truly ready to ascend. Fellow Kenyans, as we usher in a new chapter in our national development, I must take this opportunity to thank the Special Envoy of the Government of the People Republic of China, His Excellency Wang Yong, and indeed his entire delegation who have come to join us on this auspicious occasion. And to you, Your Excellency, your team, and indeed the government and the people of China, we say asante sana and also Karibu Kenya. Going forward, as we mark the completion of the Naivasha Inland Container Depot and the commencement of the freight operations to Naivasha, it is our expectation that these new transport infrastructure facilities will significantly support and provide anchorage for the development of the Naivasha Industrial Park. We equally remain hopeful that other economic and commercial ventures will be established along the entire line, which together will trigger creation of productive employment and in the process reduce poverty and inequality across the whole country.
99.9.
Tukiachana na msikilizaji, moja kwa moja tuvuke mipaka hadi katika kaunti ya Migori ambapo wasichana 56 waliokuwa wamepelekwa kukeketwa wameokolewa na sasa wanazuiliwa mahali salama eneo la Taranganya, Kuria Mashariki, kaunti ya Migori. Swala la ukeketaji limekita mizizi katika jamii ya Kuria na hutekelezwa wakati wa likizo katika harakati za kuwavusha watoto wasichana kutoka utotoni hadi utu uzima. Wasichana hao kwa sasa wanapewa ushauri na saha kutoka kwa muungano wa wanawake wa kujitolea. Wakazi wanadokeza kuwa kufikia sasa shughuli hiyo bado inaendelezwa hata baada ya serikali kuipiga marufuku. Kwa sasa wanataka jamii kuwasaidia kupigana na suala hilo ambalo linahatarisha maisha ya mtoto msichana.
Ukiona hivyo watoto wetu ni wadogo sana, ambao sahii wakikatwa ni hasara kwetu kama jamii ya Kuria.
I came from school. I reached home. Then after some days, like they started the act of circumcising people. And in our school, we had been told that circumcising girls is not healthy.
Nilikuwa ninalazimishwa nitahiriwe na mi sikuwa nataka. Sasa nilitoroka kwa sababu shuleni tulikuwa tumefundishwa that FGM ni mbaya.
Hiyo miaka ya nyuma ilikuwa zaidi zaidi zaidi, lakini kwa saa hii kuna tuko clans nne, kuna clans zingine imepungua na bado kuna clans zingine iko juu sana.
Kwenye habari na Denson Moruri.
Kutoka kaunti ya Migori, msikilizaji, tuelekee sasa katika kaunti ya Nandi ambapo balozi wa Marekani humu nchini Kyle McCarter amesihi wanafunzi kutoka kaunti hiyo kutia bidii katika masomo yao. Balozi huyo amewaambia kuwa kupitia masomo watapata nafasi ya kujiendeleza kimaisha na hata kutumikia dunia katika nyanja mbalimbali. McCarter amesema hayo alipozuru maktaba ya Karirisanga iliyopokezwa msaada wa vitabu kutoka kwa wanajeshi wa majini kutoka Marekani. Vitabu hivyo vinatarajiwa kufaidi idadi kubwa ya wanafunzi eneo hilo kulingana na mwanzilishi wa maktaba hiyo.
Reading will allow you to see the rest of the world. And reading will give you a picture of where you will go someday. And so the United States wants to be the best friend Kenya could ever have.
Actually, the idea of this library is to reduce the school dropout rate, which has gone high in this area. Also, it is to make this place accessible, or make reading material accessible to the children to encourage the reading culture for this community. This library is important to children from humble background as it is to provide a conducive learning environment with readily available materials and the librarian who is here to guide them.
This library will go many generations down. The reason I say that is because these books opens up imagination, gives knowledge that equal gives every child here opportunity.
Kwa habari za kina, utendeti na ufasaha, sikiliza Ruben FM kuanzia saa 1 asubuhi hadi saa 3 usiku na wanahabari wetu waliobobea.
Hatimaye ni kwamba jamii kutoka Bonde la Ufa ikiongozwa na wawakilishi wao wa serikalini imewataka walioiba pesa na mali za umma kubeba msalaba wao wenyewe. Jamii hiyo imesema kuwa imechoka kutokana na wizi unaoendelea nchini, kwani unawatesa wananchi wa kawaida kote nchini. Aidha, wamepinga hatua ya viongozi fisadi wanaojitetea na jamii zao wakati wamepora mali ya umma. Sasa wametaka vita dhidi ya ufisadi kutiliwa mkazo ili kukomboa maisha ya Wakenya wote.
Has no nationality. A thief has no tribe. A thief has no religion. Am I correct? They are thieves all over the world in the name of God, the Bible. Thieves are thieves.
And the most important thing in this country is the bottom of the pyramid. It is not the top of the pyramid. Lakini kama ni kwamba utakaa pale juu na hapa chini wananchi wanaumia, then hakuna maana uwe pale juu. Ajambo sisi wote tupoteze kuliko nyinyi wachache pale mfurahie na hapa chini tunaumia.
People who are stealing, they don't think about tribe. When they are caught, they come to the tribe. Please save us. I belong to your tribe. What happened when you are stealing? How much money you gave us with the stolen money? Give us stolen money, we will assist you.
Na ufisadi kweli imeumiza wananchi kwa muda mrefu, na tunashukuru sana Bwana President wetu kwa kuchukua hatua kuhakikisha kwamba hao watu ambao wanaiba pesa za umma washikwe na wasiwachiliwe.
Kweli tunaona tu wanaongelea, lakini hawafanyi kwa njia yenye sisi wananchi tunafurahia, kwa sababu utapata ya kwamba mtu amefungwa leo, kesho anaajiliwa.
If we don't fight corruption by ourselves and we expect the president to fight corruption, it's the same as nothing.
Kwa habari za kina, utendeti na zinazoaminika, tegea stesheni ya Ruben FM saa 1 asubuhi hadi saa 3 usiku.
Naam, dakika ni 13 baada ya saa 3 asubuhi msikilizaji, na kufikia hapo ndipo nahitimisha habari za Ruben FM awamu ya saa 3. Jina langu ni Moruri Denson, tukutane saa 4 kamili kwenye muktasari wa Ruben FM. Kwaheri.